Mambo vipi? Karibu sana, hii ni Bongo Fasta na kama ilivyo kawaida huwa tunakuletea vitu mbalimbali ambavyo inaendelea duniani kote, stori za mastaa pamoja na michezo, vitu mbalimbali vyote unavipata hapa Bongo Fasta. Na kitu cha muhimu kila siku nakwambia ni kusubscribe Bongo Fasta kwa sababu huhitaji kukosa vitu ambavyo tunaviweka hapa ambavyo vingi vinakuwa ni exclusive, lakini pia vinakuwa kwenye uchambuzi ambao unaweza kukufanya ukaburudika, lakini pia ukaelewa nini maana ya burudani. Sasa turudi kwenye mada yetu. Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa Bongo Fasta pamoja na mitandao, utakuwa umegundua kwamba wiki hii yote Mange Kimambi amerudi na anazidi kuwasha moto kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na wote tunamfahamu kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anaongea vitu vingi sana kuhusiana na watu tofauti tofauti, lakini muda huu inaonekana kabisa Mange Kimambi kuna kitu Diamond amemuuzi. Inaonekana kabisa muda huu Mange Kimambi ameivalia njuga familia ya kina Diamond na watu ambao wako karibu na Diamond. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu siku chache nyuma alikuja na posti ambayo inaelezea kuhusiana na Diamond na Tanasha kuwa na mimba, na akamsihi kwamba Tanasha kwa nini amekuwa na mimba kabla ya ndoa na vitu kama hivyo, akawa amemuonya pale. Lakini pia kabla siku hiyo haijaisha, siku hiyo hiyo kwenye posti hiyo hiyo moja akawa ameongelea kuhusiana na Harmonize kupata mtoto kisirisiri na hataki watu wengine wajue kwa sababu amepata tofauti na Sara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa ametoa kitu ambacho kilikuwa ni exclusive kwa watu wengine, lakini naona Mange Kimambi hajapumzika, na hii kitu inaweza ikaleta vita kati ya Mange Kimambi pamoja na kina Diamond au familia ya kina Diamond, kwa sababu amekuja na posti ambayo imemgusa mama yake wa Diamond. Na wote tunafahamu kwamba Diamond linapokuja swala la mama yake huwa hana mzaa wala hana uvumilivu. Kwa hiyo kwa swala hili inawezekana Mange Kimambi amegusa pabaya. Lakini pia tabia nyingine ya Diamond ni kwamba huwa hajibu vitu mara kwa mara, vitu kama hivi huwa mara nyingine anavikalia kimya. Kwa hiyo swala hili bora Diamond alikalia kimya kwa sababu linaweza likazua makubwa sana. Na tukifuatilia kwenye rekodi zetu tunaona kwamba Mange Kimambi hajawahi kuwa na mgogoro na mama yake wa Diamond, lakini hili swala ambalo ameliandika hivi sasa limeweza kuzua sura mpya, kwa sababu watu tumeanza kujifikiria kwamba watu hawa walikuwa na mgogoro au ni nini kilikuwa kinaendelea katikati yao, kwa sababu Mange Kimambi ameandika vitu ambavyo hawezi kuandika kama mtu hawakuwa na shida naye wala hawakuwa wanagombana katika namna yoyote ile, au angekuwa anamkubali, kwa sababu tunafahamu Mange Kimambi huwa anaandika vitu endapo watu wanakuwa wamemuudhi, na watu ambao wanakuwa nao karibu huwa anawastahi kwa kuweza kuvificha vitu ambavyo ilitakiwa aviseme. Kwa hiyo kutokana na hii posti ambayo ameiweka, inaonekana kabisa yeye na mama yake wa Diamond au na Diamond au na familia ya Diamond hawako vizuri, kwa sababu ameandika vitu vigumu sana. Kwanza alianza kushare video ambako kalikuwa na sauti ya mama Diamond akiwa anafanyiwa mahojiano na Maimartha kwenye kipindi cha Nipe Kodi. Lakini pia kwenye interview hiyo mama Diamond alikuwa anaulizwa kuhusiana na mume wake Uncle Shamte kuweza kupata mtoto nje ya nyumba, lakini pia akawa anaulizwa maswali mengi kuhusiana na ukaribu wake na mama mtoto wa Uncle Shamte, na kama anafahamu kwamba mume wake huyo ameweza kupata mtoto nje ya ndoa. Lakini mama Diamond alionekana kujibu kwa hasira sana, na alikuwa akiongea lugha ambazo ilikuwa ni kali sana kwa mtoto mwingine, akidai kwamba yeye hana shida na huyo mtoto wa nje wala hambabaishi kwa chochote. Ukitazama kwamba watoto zake wako vizuri na kwamba watoto zake wanafahamika dunia nzima, kwa hiyo hana shida na mtoto wa mtu na wala haimshtui kwa lolote lile. Kwa hiyo akawa ameongea vitu kama hivyo, na kitu kama hicho kinawezekana kwamba kilimgusa sana Mange Kimambi, akaamua kuandika ujumbe kama huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika maneno yafuatayo, akaandika: Bisandra, acha kujitia una roho ya chuma. Mume kuzaa nje inauma, mpaka unaweza hisi roho inatoka, tena ukizingatia hela zenyewe anazokwenda kuhonga ni za kwako mwenyewe. Unaweza pasuka kwa hasira. Acha kujitia gangwe, hakuna mwanamke duniani anaweza stahimili mumewe kuzaa nje. Akichiti tu unatamani kuua mtu. Sasa imagine amezaa kabisa kibebi. Jamani, Uncle Shamte umenifurahisha na zawadi yako. Unajua nilikuwa na kuonaga boya fulani hivi, nikahisi hiki kimama kinakupigaga makonzi, kumbe bwana wewe ndo unayemnyosha. Yaani umemkomesha kwa kweli. Tatizo Bisandra yuko busy na mademu wa mwanae mpaka mumewe anawazalisha vibinti. Ila malipo ni humu humu Insta. Yaani huyu mama yote anayowafanyia wakwe zake na yeye anafanyiwa na mumewe dadeki, mpaka kaletewa mtoto ndani ya ndoa. Ila hili li Uncle Shamte huaga ni lizuri jamani, simlaumu huyo dada aliyezaa naye. Lakini pia akawa na ujumbe kwa Maimartha ambaye alikuwa amemfanyia interview mama Diamond, akamwambia Maimartha, ukitaka kutufurahisha kamhoji na mke mwenzie. Kama hapewi child support aseme tusaidie kumpigia kelele hadi Uncle na Bisandra watoe child support. Yani Mai kamhoji na mke mwenzie, tunakusamee ushambenga wako wote wa huko nyuma. Wi, kwa hiyo huyu mtoto si atakuwa step brother wa Dai? Wi.
Afunguliwe peji ya Insta, mtoto atakuwa star kama familia ya stepmom wake. Na huyo mama mzaa Chema hana account Insta tumfollow. Amejua kutukomeshea Bi Kisebengo. Nyambafu alikuwa anajitia yeye dokta, sasa akakutana na daktari bingwa wa magonjwa sugu. Jamani, binti asante, umejua kutupa raha. Huu ulikuwa ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kufurahia kitendo cha Uncle Shamte ambaye ni mume wa mama yake wa Diamond kuweza kupata mtoto nje. Na kitu kama hichi kimeweza kuwashangaza wengi. Kwa nini Mange Kimambi ameweza kufurahia sana kwamba matatizo kama haya yamemkuta mama yake wa Diamond? Kwa nini angeweza kumuonea huruma kama mwanamke mwenzie? Lakini swali linakuja, je, Mama Diamond pamoja na Mange Kimambi wana tatizo lolote? Kwa sababu inaonekana kabisa hapa Mange Kimambi amefurahishwa na hicho kitu kiasi kwamba anataka hadi amfollow mama aliyezaa huyo mtoto wa nje, lakini kiasi kwamba anataka huyo mtoto afunguliwe account aweze kumpromote na vitu kama hivyo. Na akaweza kusema kabisa hapa kama huyo mtoto halipiwi child support, basi yeye waseme kwamba aweze kupiga kelele, waweze kumsema Insta, waweze kupiga kelele Insta ili huyu mtoto aweze kupewa child support. Na anasema kabisa anataka hii child support itoke kwa Mama Diamond kwa sababu anaamini Mama Diamond ndio anayempa hela bwana Uncle Shamte. Na ukiyatazama haya maandishi ya Mange Kimambi utagundua kabisa kwamba wazi kwamba Mange Kimambi ana chuki na mama yake wa Diamond, wala hawapatani au hawaivani kabisa, kiasi kwamba ameamua kufurahia kitu ambacho kimemkuta mama yake wa Diamond. Na wote tunafahamu kwamba Mange Kimambi linapokuja swala la kama hili, muda mwingi huwa anawatetea wanawake, lakini muda huu imeonekana kabisa amechukua upande wa mtoto ambaye amezaliwa nje na kudai kwamba anaweza kumsupport kwa namna moja au nyingine kuweza kupata child support kama hahudumiwi, na pamoja na kuweza kumfollow Insta mama yake au huyo mtoto wa nje, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi kiasi kwamba wanajiuliza Mama Diamond na Mange Kimambi wanagombana nini? Mama Diamond pamoja na Mange Kimambi waliwahi kukoseana wapi? Lakini pia Mange Kimambi ameweza kusema kwamba kitu ambacho kinamfanya yeye afurahie hii issue ya Mama Diamond kumfika ni kwa sababu mama yake Diamond ameonekana kabisa anashabikia sana mapenzi ya mtoto wake Diamond mpaka anasahau kuhusiana na yeye ana mume wake, na kitu kama hichi kimeweza kusababisha mpaka huyo Uncle Shamte aweze kwenda nje na kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo issue hii hapa imemrudia mama yake Diamond, watu wakidai kwamba alikuwa anawafanyia vibaya, anaonyesha dharau wakwe zake, watu ambao wanaonekana wako na Diamond, kiasi kwamba mpaka anasahau majukumu yake kama na yeye yuko kwenye ndoa yake, kiasi kwamba masuala kama hayo yameanza kumfika na yeye, kitu ambacho mwanae anawafanyia watu wengine na yeye anakishabikia kimemkuta mpaka yeye mwenyewe, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Diamond alikuwa na Zari na akaweza kupata mtoto nje, ikawa vurugu sana, lakini hivi sasa inaonekana tena amembwaga Hamisa, lakini pia amepata mtoto, anatarajia kupata mtoto na Tanasha. Kwa hiyo kitu kama hichi ilionekana kama Mama Diamond anakisupport. Kwa hiyo hivi sasa inaonekana issue hii hapa imemrudia mama yake Diamond, na kwamba na yeye ameweza kumkuta kwamba mume wake ameweza kupata mtoto nje, na kwa maandishi ya Mange anadai kwamba huyu mama amejifanya kitu kama hicho hakimuumi, wakati ni kitu ambacho kinaumiza sana, kiasi kwamba yeye angetakiwa kuonyesha hasira yake au angetakiwa kuonyesha kwamba jinsi gani ameumia. Lakini ukisikiliza interview ambayo alikuwa akiulizwa maswali na Maimartha, utagundua kabisa kwamba mama yake Diamond kitu hichi kimemuumiza na kiasi kwamba ana hasira sana, hata maswali ambavyo anajibu inaonekana kabisa amejaa chuki na huyu mtoto mwingine, na wala hapendi kuongelea kitu kama hicho kwa sababu kinaonekana kinamuumiza sana na hapendi aonekane kama kitu hicho kinamuumiza. Kwa hiyo hilo ndio swala ambalo Mange Kimambi limemtibua na ameamua kuweza kupost. Sasa tujiulize kwamba Diamond ataandika nini kuhusiana na hii. Je, ataingilia vita hii hapa au atakaa kimya? Lakini pia wote tunafahamu Mama Diamond ni mtu ambaye anaongea sana. Je, issue hii hapa anaweza akarudisha mashambulizi au ataamua kukaa kimya kwa busara ya utu uzima na vitu kama hivyo? Kwa hiyo bado tunasubiria tuone itakuwaje. Na kama bwana wewe unatamani kujua kwamba nini kitaendelea, tafadhali naomba subscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa video inapoweka, lakini pia usisite kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako na kutoa maoni yako. Je, unahisi Mange Kimambi kakosea au kapatia? Na je, unahisi Mama Diamond kaumia au hajaumia kiasi kwamba anaweza kujifanya yuko nganga kiasi hicho? Kwa hiyo ukishatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, basi usisite kuweza kusubiria video nyingine kutoka hapa Bongo Fasta.